Waziri wa Madini Dotto Biteko ametembelea na kukagua maendeleo ya mgodi wa Kabanga Nikel uliopo wilaya ya Ngara mkoa wa Kagera baada ya kuingia ubia na serikali tangu Januari 19 mwaka huu. Waziri Biteko ametoa maagizo kwa wawekezaji wa mgodi huo na kuahidi kurudi baada ya mwezi mmoja kuona kilichofanyika. Baada ya ukaguzi huo ameongea na wananchi wa kata ya Bugarama iliyopo wilayani Ngara, huku mbunge wa jimbo hilo Ndaisaba Ruhoro akiweka wazi wananchi watakavyonufaika na mgodi huo.
Leo ni hatua nyingine tena katika mwendelezo wa kuanza kuchimba madini yetu. Leo tumekutana pale kwa ajili ya kupeana mrejesho na hatua tuliofikia katika maandalizi ya kuanza kuchimba haya madini. Kuna mambo tumekubaliana, ikiwa ni pamoja na kuanza kutoa ajira kwa wazawa, kuanza kujenga barabara, lakini vile vile na kuendelea na hatua nyingine ili mgodi wetu uanze kuanza mara moja. Kama ambavyo nimekuwa nikiwaambia siku zote, tutakuja kuachwa. Leo tena nawakumbusha, mwenye kuweza kufuga kuku fuga, ukiweza kufuga nguruwe fuga, ukiweza kufuga ng'ombe fuga, ukiweza kufuga mbuzi fuga, ukiweza kufuga sungura fuga, nimbeba kama unaweza kufuga wale panya wanaoliwa, fuga panya, watu watakula panya. Kikubwa ndugu zangu wananchi wa Runyana, kama ambavyo nimekuwa nikiwaambia, wananchi msibaki nyuma. Kama unaweza kulima machungwa, lima. Unaweza kupanda nanasi, panda. Ndugu zangu, tunapokwenda kuanzisha mgodi huu, tutahitaji kununua vitu vingi kutoka kwenu. Lakini wafanyabiashara, nimeshazungumza huko nilipokuwa na hao wawekezaji huko, na nimemuomba Mheshimiwa Waziri kwamba tunaomba tupewe kipaumbele sisi kwanza, wengine baadaye. Kila mtu kwa ujuzi wake ajiandae.
Haiwezekani waziri wa madini uje hapa kuna mgodi unaitwa Kabanga usiseme neno. Niliamua kuja na wenyewe wahusika muwaone, ili kama kuna jambo nalisema hapa kesho lisimame kama ushuhuda kwamba tulisema kweli. Watanzania wa Kabanga na Watanzania wa Ngara wamesubiri mgodi huu, wengine hatujazaliwa. Mgodi huu umekuwa hadithi. Na bahati mbaya sana, inawezekana watu hawajui kwa nini ulichelewa. Madini yanayochimbwa hapo huko nyuma, uhitaji wake kwenye soko la dunia haukuwa mkubwa. Leo dunia nzima inahama kwenye kutumia magari yanayotumia mafuta, wanakwenda kwa ajili ya kuendesha magari yanayotumia betri. Madini yanayochimbwa kwa ajili ya kutengeneza betri za kuendeshea magari yanachimbwa hapa Kabanga. Huu ni mgodi mkubwa duniani, sio Tanzania, mgodi mkubwa duniani ambao kwa Kiingereza wanaita first class nickel. Nikeli yenu ni ya kiwango cha juu kabisa ambayo dunia inaitafuta. Mgodi huu uwekezaji wake ni matrilioni ya pesa. Unazidi mgodi wa GGM, unazidi mgodi wa Bulyanhulu, unazidi mgodi wa Buzwagi na migodi mingine tulionayo. Fedha zitakazowekezwa hapa ni dola za Kimarekani bilioni 1.3, sawa na trilioni 3. Mgodi huu tajiri wa Tanzania wanaoanzia kuanzia 800 mpaka 1900. Mgodi huu utajenga barabara, mgodi huu utatengeneza substation ya umeme, mgodi huu utakuwa na maji yake. Kwa hiyo fursa hii Mungu ameileta kipindi ambacho Ndaisaba ndiyo mbunge. Ndaisaba ni mbunge ambaye wakati wote ajenda yake ni maendeleo ya watu wake. Ndaisaba huwezi kumwona anahangaika na majungu, huwezi kumwona. Yeye anahangaika na maendeleo ya watu wake. Ametuleta hapa na mimi nawaambia ninaondoka hapa Kabanga. Ninaondoka hapa Kabanga. Baada ya muda usiozidi mwezi mmoja nitakuja kuona yale mambo ambayo Ndaisaba amewaelekeza mgodi kama yameanza kutekelezwa. Hatutaki kufanya siasa kwenye maisha ya watu. Na mimi kama waziri mwenye dhamana ya madini nayesimamia migodi yote nchini, nimewaeleza mgodi haya mambo ya kuchelewesha mambo mwaka uishe, tulisaini tarehe 1, tarehe 19 mwezi wa kwanza, miezi 6 iliyopita. Ni lazima sasa tuanze kuona mambo yanatokea. Nataka nione washubi wa hapa wanaajiriwa. Nataka nione wafanyabiashara wa Ngara wanaajiriwa. Nataka kuona makampuni yanayojenga ya hapa yanaajiriwa. Nataka kuona mbuzi wa hapa wananunuliwa, kuku wakina mama wanaofuga kuku, wale wenye mayai wanauza kwenye mgodi.
Nataka kuona uchumi wa hapa unabadilishwa na sekta ya madini, na hatuwezi kufanya jambo hilo kwa kuchekeana. Ni lazima mtu mmoja anune. Na Ndaisaba, nakuhakikishia, nimekuja kama kaka yako. Nilikutangulia bungeni na nilikutangulia kuzaliwa. Hilo huwezi kunishinda. Unaweza ukanishinda akili, lakini hayo mawili nakutangulia. Nimesimama hapa, sisemi uongo, niangalie machoni. Niangalie machoni, sisemi uongo, na hawa wanajua. Tunataka mgodi uanze, hatutaki maneno. Maneno tumeyasikiliza miaka 30 iliyopita, 40, yanatutosha. Tunataka mgodi uanze kufanya kazi. Na sisi serikalini tunasubiri jambo moja, wakati mwingine msiwalaumu. Kuna leseni yao kubwa ya kuwaidhinisha kuchimba. Tunarudi Dodoma, tunaenda kuikamilisha, tuwapatie wapate leseni, waanze uchimbaji mara moja. Tunataka waanze utaratibu wa watu walioko pale, kama ni fidia tumalizane.